Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha uchambuzi katika siku ya leo, tukiwa tunajielekeza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado mapambano yanazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali, huku machafuko yakizidi kuonekana maeneo mbalimbali ikiwa Goma pamoja na Bukavu. Lakini leo tuna uchambuzi mkali sana pale ambapo utakwenda kupokea maoni yako hapa kwa kutupigia simu hapa studio kwenye channel ya Muteba TV kupitia namba ya kujumulisha 185 3388406. Utakwenda kupiga namba hizo kwa sasa kama tulivyo hapa moja kwa moja na kwenda kutoa maoni yako moja kwa moja hapa kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Maoni yako na kwenda kutoa kuhusiana na ile vita inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kila ambacho kinaendelea. Tunaona watu wengi sana wakizidi kufariki, wengine wakipoteza makazi yao na wengine kabisa hawajulikana wanatekwa. Lakini sasa piga simu hiyo ili uende utoe maoni yako. Karibu sana, tukizidi kukusubiria hapa kwenye studio. Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili wanapata taarifa zaidi hapa kupitia studio zetu za Muteba TV. Ni nzuri sana mzee, unatupigia simu kutoka wapi?
Napigia simu kutoka hapa Mwanza, Mwanza Town, Tanzania hapa.
Yapo Mwanza, mnasemaje hapo mzee wetu?
Hapa Mwanza hatujambo, hali ya hewa nzuri, kamvua kananyesha.
Ndio.
Tumekuwa tukifuatilia sana vita hii ya Kongo dhidi ya Rwanda.
Ndio.
Sasa tumevutiwa, imebidi kwamba tuwe tunatoa changamoto kuwapa nguvu na mori wapiganaji wetu
Ndio.
kwa kazi njema wanaoifanya.
Ndio mzee, karibu sana.
Kwanza nashukuru kwa jinsi kipigo walichokipata juzi mpaka kilichomfanya mpaka Kaini kahama kutoka kwenye M23.
Naam.
Ni baada ya kuona kwamba tayari M23 ameshinda. Kwa hiyo ni kuomba ili jeshi la wazalendo wakishirikiana na FARDC na FDNB ya Burundi wakazane.
Ndio mzee.
Tunawapa pongezi sana kwa hatua waliofikia. Nilikuwa nikipenda kutoa maneno mawili kwamba kuwaruhusu sisi wachangiaji wananchi tusiwaraumu sana hawa wapiganaji wetu kusema kwamba kwa nini hawajashika Kongo au Bukavu.
Ndio.
Huwezi kwenda kushika mbele wakati adui unamwacha nyuma, atakutokea nyuma.
Naam.
Nilikuwa naomba, nashukuru sana kwa kuona umoja, majeshi yetu yazidishe umoja. Kuna farakano hili iliyotokea hapo Uvira la huyu kanali kujifanya jemadari. Huu sio wakati wa ujemadari, huu ni wakati wa kuungana kwa pamoja, tushambulie adui, basi vita itakapoisha tuanze uadui wetu. Lakini sasa hivi wote tunapigania nchi moja.
Naam mzee kabisa, unasema unapatikana kutoka Tanzania maeneo gani?
Napatikana maeneo ya Sengerema.
Sengerema pale Mwanza.
Ni Sengerema, mkoa wa Mwanza, wilaya mwisho tu, unavuka kivuko unaingia Mwanza mjini.
Ndio mzee, tupe mawazo yako zaidi kabisa, tunahitaji mawazo yako kabisa, tufanye nini ili vita iishe pale DRC?
Hapo ili vita ishe, sasa hivi vita kuimaliza ilipofikia ni ya wazalendo wenyewe. Lakini pia naomba ili wawe na umoja, yaani umoja tu, ni umoja pekee ndio utafanya kazi hiyo, kwa sababu wasishangae kuona majeshi kwamba wameshindwa kuvamia Bukavu au Goma. Ni kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwanza wasafishe nyumba nzima, basi wakiingia kwenye mji wanasukuma wanaelekea kwao, kwa sababu wenyewe tayari dalili ya kushindwa imeonekana.
Naam mzee.
Kama wameanza kugombana wenyewe, na tayari huyu mpiganaji Kani aliyetoka ni alikuwa ndiye mpiganaji mshujaa wa M23. Tayari ni kuonyesha wazi kwamba ushindi unakuja kupatikana. Sasa waungane wawe nguvu moja ili wampige adui kumrudisha. Nimeona kwamba wakisema kwamba wameweka benki, yaani hapo kujifanya kwamba wao wanataka kuwa kama nchi hiyo, isiwapige, wasife moyo. Wazalendo ndio waamuzi wa mwisho. Piga bomoa na benki yao, mwende kabisa mpaka Uganda, kwa sababu sasa hivi nguvu mnayo, umoja mnao. Kuna huyu kamanda wenu ya Kutumba Kuna yani makamanda wote na waona mko sawa sawa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo kazi ni moja tu, ni kupiga adui kumrudisha.
Naam mzee kabisa, kutoka pale Tanzania Sengerema, tunashukuru sana kwa mchango wako kabisa.
Inabidi mwende kabisa mpaka
Naam.
Wafike kabisa mpaka Kigali bila kumuondoa, usalama haupo.
Ya, tumeona kabisa wamefungua benki zao pale Goma, lakini bado haijajulikana kama wanatumikisha pesa gani, kwa sababu DRC haijawapa pesa na wala hatujajua kama wanatumikisha pesa gani. Una mchango gani mzee kutoka hapo Tanzania kupitia Muteba TV?
Yaani kwa hapo tusubirie sarafu itakayotoka ndipo tujue ni nani anayeweka kiburi hapo, maana wametoa wapi wadhifa huo wa kufungua benki ndani ya nchi, na imetambulika wapi kwamba hiyo ni jamhuri kama sio uvamizi na ujasusi wa Rwanda unaotumia kwa hawa viongozi. Ndipo Umoja wa Mataifa uweze kuona wazi kwamba hawa wana uchochezi wa mtu. Hebu tusubiri hiyo sarafu tuone itakuja ikiwa na nembo ya nani.
Naam kabisa mzee kutoka hapo Tanzania kabisa, tunashukuru sana kwa maoni yako kabisa. Unaambiaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV na yoyote anayekusikia kwa sasa?
Naweza kuambia kwamba tuungane kwa pamoja, ingawa tuko mbali. Mawazo yanasaidia kuwapa moli majeshi yetu yakapigana kwa kupitia majeshi ya Burundi, kwa kupitia majeshi ya Kongo na hawa ndugu zetu kutoka nje wanaokuja. Rwanda ni nchi ndogo, haiwezi kapiga majeshi hayo yote, na walipo wameenda wanaisha. Wasife moyo, wakaze moyo, wakaze moli. Hakuna hata miezi miwili mbele. Mimi najua baada ya mwezi unaokuja tayari mko Kigali. Mungu awasaidie katika vita yenu.
Asante sana mzee wetu kutoka pale Tanzania Sengerema pale Mwanza. Ubarikiwe sana, tuko pamoja mzee kupitia channel yako bora kabisa Muteba TV. Hapa nafikiri ndugu msikilizaji anakusikiliza unavyochangia mawazo yako mazuri sana mzee wangu. Kuna lingine mzee?
Lingine zaidi ni kuangalia kwamba kujirudimo, yani cha zaidi ni kuwa ni umoja, ni umoja pekee utakao wasaidia na kuweza kupiga adui. La mwisho kabisa, nashukuru Radio Muteba kwa kutujua sisi tulioko mbali na kutupa nafasi huu. Tuko mbali kwa moyo, tuko mbali kwa mwili, lakini kwa akili tuko pamoja, tutasaidiana pale itakapokuwa na uwezekano.
Asante sana mzee wangu kwa kuwasiliana na channel ya Muteba TV, na hivi nafikiri ndugu msikilizaji anazidi kukusikia na pia maoni yatakuja kutiririka sana kwenye comment. Asante sana mzee, usikose pia kutufuatilia kwenye vipindi vyetu vingine ambavyo bado tunavyo hapa kwenye channel ya Muteba TV.
Nashukuru sana mtangazaji, kazi njema na Mungu awabariki.
Asante sana. Naam, hapo tulikuwa na mzee wetu kutoka pale Sengerema Tanzania. Basi simu nyingine inaingia tuweze kupokea na tuweze kuwasiliana na ndugu yetu mwingine ambaye karibu sana. Ndugu mkurugenzi kabisa, unatupigia simu kutoka wapi kwenye kipindi hiki cha mjadala wa vita inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Taja jina lako na mahali unapopatikana.
Muteba TV, mimi naitwa Daniel Msagalusa.
Naam.
Nimekaa Lubumbashi hapa kwenye mji wa Lubumbashi.
Naam.
Hapa nakufuata kabisa senki senki.
Ndio, karibu sana kiongozi kabisa, tunakufuatilia.
Maoni yangu ni kwamba Mungu amzidishe Felix Tshilombo pamoja na wazalendo, ndio jeshi lake wazalendo ameshapewa nalo. Aimarishe kabisa, awape nguvu na Mungu azidi kumpa naye pia nguvu.
Naam.
Awape vifaa ile vinavyofaa kwa kupiga msenji huyu anayesumbua taifa la Kongo. Yaani awape na fedha za kuwazidisha wasiwe wenye kuombaomba eti kwamba mzalendo wako na mzarau kuombaomba. Yaani awafanikishe kabisa ili tuone kwamba taifa hili litasonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwombea Mungu kabisa. Niko naomba kila siku usiku mchana silali. Hata saa hizi hapa niko nikiongea na wewe hapa moyoni niko naomba Mungu tu hapa. Niko naomba Mungu saa zote, miniti na dakika, niko naomba Mungu afanye iwezekanalo.
Naam, tufanye nini hili vita iweze kupungua pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Tumeweza kuona waziri mkuu kabisa wa mambo ya ulinzi wa pale DRC ameweza kuingia kwenye mji wa Uvira, lakini hatujui ambacho amekileta. Una mchango gani kutoka hapo Lubumbashi?
Mchango ninayo, mchango yangu yupo kwa ajili ya wazalendo, yangu itakuwepo kama mshahara wangu umeshaanza kwa mshahara nitatuma yangu ipo kabisa, natayarisha kwa sababu ndugu zangu sawa tupata kidogo.
Naam, tuna labda hujatupata vizuri, tunauliza kwamba waziri mkuu, yani mkuu wa majeshi ameingia Uvira jana tarehe 7 akiwa amekuja pale kwenye mji wa Uvira. Una mawazo gani kwa hili?
Mawazo ninayo. Mawazo nazi ya ule jamaa sasa, kwa sababu bora tulikuwa tumekasirika moyo. Yaani mimi sikusikia kile ambacho alisema kia maana. Sasa nisikia tu kitu moja wanasema kwamba hela za wazalendo tu zinaliwa na nani? Ndio kitu mimi nilisikia. Lakini vingine vyote vilikuwa vimeshirikisha kwa sababu iko wanasema eti majeshi yarudi nyuma, ndio nilikuwa imenishirikisha zaidi hapo. Lakini nafikiri alisema kwamba hela za wazalendo tu zinafika, ziko zinaliwa na wanani, hazipewi wazalendo. Ile ni swala la kufuatilia tu yule mtu anayekula hela za wazalendo ni nani?
Naam.
Wanifuata hapo?
Naam.
Sasa hapa saa hizi mimi kweli nimemsikia yule jamaa kwa sababu yuko unasema hivi kwa kuruka maji inabidi urudie nyuma ndio bebe hela ya kuruka maji. Sikatai. Hivyo inakuwaga, lakini kwa hii mama tu kwamo, hii muda tu kwamo. Haina muda wa kurudi nyuma. Ni muda wa kusonga mbele. Yule jamaa aende Kinshasa aambie rais. Au renforcer wazalendo, ndio jeshi tuko nalo. Ili ingine jeshi tuko nalo ni jeshi la Kabila huyu bumbafu huyu. Ni jeshi RCD depuis aliingia kwa madaraka na mpaka sasa hivi. Wazalendo hawana jeshi lingine yenyewe mziko la former mzee Tshisekedi, ndio jeshi lake lile. Hili lingine yote liko kule Kalemi wako Lubumbashi, sio jeshi hili. Hili ni fara hii.
Naam, kabla hujamalizia kabisa, tumeona hawa watu hawa wa M23 wanakuwa wameshafungua benki. Sijui kama wanatumikisha pesa gani kwa sasa, ndio maana tunasubiria tuone kile ambacho watakachoendelea nacho. Hatujui kama watatumikisha pesa za Kongo, lakini tumesikia kwamba wanatumikisha pesa zingine ambazo ni feki kabisa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili nalo unalizungumziaje?
Bwana, hili swala nilikuwa nimesema kabisa karibu ni kwenye manani, kwenye manani ma audio za manani magrupu za marafiki. Yeye anaenda nani Corneille Nangaa, anaenda Uganda. Anatengenezesha hela Uganda. Unaona Corneille Nangaa kichwa kimsaidie kitu. Unaona kama mtu kichwa kimsaidie kitu, anafanyika kama mtu wa kama mwenda mazimu. Sasa na Corneille Nangaa anatatarika, anaangalia aliforme mapolisi. Hao walichukua MRDC, hao wenyewe walichukua Mkongo wakati walishika Goma, wale wa polisi alienda nao Rumangabo, anafanya nani? Anafanya nini? Anawaformea, anawashanje maakili, eti. Lakini hela za kuwapa hamna. Alikuta Bukavu hakuna hela, hela zote zimeshaibiwa na wao wenye Rwanda wanaiba hela zote. Benki ile wamebomoa Bukavu zinaenda Rwanda. Sasa anakuta hela za kuwapatia wa jamaa ziko wapi? Ndio liko anafanya na kula mkinya kama mpumbafu, ndio aliko enda Uganda wakachukua zile hela za Kongo hizi za mabemi wakazifanya zikule kule Uganda zikusaidie hao wanapetete. Yani hakuna kitu, akili hamna kwa ule jamaa ule, ni mpumbavu sana.
Naam,
Ile mafegi wako wanaita sio wapatie mapolisi. Sasa polisi leo wanasema hizi sio hela hizi. Ni hela mbovu na tena ni mbaya sana.
Ya, tumeweza kusikia wakiwa wanasema kwamba hizo pesa ambazo ziko pale, unajua benki yenyewe ya pale Goma waliobomoa ni M23 ndo walibomoa hiyo benki, wakachukua pesa zote. Sasa ndo inasemekana kwamba hizo pesa tena ndo wamerudisha kwenye hiyo benki kwa jina yao, kwamba hawajachapisha pesa Rwanda, hapana. Wanasema kwamba ni hizo pesa tunavyosikia kwamba hizo pesa ambazo walibomoa. Kumbuka walibomoa Goma pamoja na Bukavu, zile pesa zote ndo wameenda kuweka kwa jina yao sasa pale pale Goma ili ziendelee kufanya kazi hiyo. Una mchango, una mawazo gani kwa hili?
Ebane, mawazo ninayo. Ule jamaa, unaona hawa ndugu zetu wa kama ninasema ni wa Fara kama ni Wakongomani sijui.
Naam.
Ule Bertin Bisimwa, ule nani Corneille Nangaa, ha? Kama unasikia kama ni Kabia Mungu, kama na nani, ndio wako kama ni wengi, wakina Bahati, wakina nani, wakina Bia, wale wote wako wanafanya ni akili wajue kwamba Mkongomani raia wa Kongo watamconvaincre aje. Watamconvaincre aje ili kwamba waambie hela zimetoka Rwanda zinakuja kuwasaidia, ili sasa wao wanabomoa benki ya Goma na Bukavu, wanapeleka hela zinaenda Rwanda, baadaye tena zinarudi, ili kwamba wacheze manani mapsikolojia wa raia waone sawa ni wapumbavu. Hawa jamaa wako na akili, hawana akili, wapumbavu sana. Akili hamna ndugu yangu. Wako na akili ya upumbavu sana, kama vile kwa sababu mtoto mdogo anapogusa maji, alafu anampiga vidole anaacha maji. Kesho atarudi tena. Ndio hivi vinange iko unafanyia watu Kongo. Hizo hela za Kongo ni wachuruzi wa Kongo wanabomoa hela banki zao, ile hela zinaenda Rwanda kwa sababu Rwanda ndio kuna representer, ndio nchi yao wameshachagua ili kwamba waje wavamie Kongo.
Lakini Mungu kama ishivyo, Nangaa Mungu atajikuta amekuwa makaa baada amekuwa na ule Kanambe wake, kama ni Kanambe ule, watajikuta wameshaungua kama vile nani California iliungua. Ndio vile niko nawaombea mimi, maombi yangu kila siku iendao kwa Mungu.
Naam kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tuna kiongozi hapa kutoka pale nchini Kongo DRC kwenye mji kabisa mkubwa wa kibiashara Lubumbashi. Kiongozi, taja tena jina lako ili tuweze kumaliza kipindi chetu. Dakika zetu zinasonga kabisa, tuna watu wengi hapa.
Muteba TV nimekujalia neema na mimi nakuombea pia ndugu yangu. Naitwa Msagalusa Daniel Msagalusa, wewe unaniita Msagalusa Daniel, zote ni majina yangu haya.
Naam.
Mimi siogopi mtu wala siogopi, naogopa Mungu na rais wangu naye Tshilombo. Nampa tu nguvu na kumwenyezea Mungu amsaidie, ampe nguvu ya kushinda vita za M23. Ndio wenyewe Kinshasa wako kule, hawaanze wapekua na kuwachagua. M23 anarudi anatupa kule, hapana kumweka gerezani, chinja. Kwani ili kizazi hataki kukiona. Kwa hiyo nasema asante ndugu yangu.
Asante sana, tukutakie jioni njema pale kutoka Lubumbashi. Tulikuwa na ndugu yetu pale kutoka Lubumbashi kabisa, ameweza kuchangia mchango wake mizuri. Tukutane tena panapo majaliwa, huku tukizidi kusubiria simu zingine.
Asante.
Naam, tunaendelea na taarifa zetu za habari hapa kwenye uchambuzi kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Leo tuna uchambuzi kabisa ambao tunao siku ya leo kabisa kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Tunazidi kuangalia hali halisi inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita mbalimbali inayoendelea, na mkurugenzi kabisa mkuu wa majeshi aliweza kufika kwenye mji wa Bukavu tarehe 7, lakini watu wengi wameweza kuona ya kwamba hakuna pesa ambazo zipo au ameleta msaada wowote. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa wakisubiria wakijua labda ameleta pesa. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanasubiri, wanasema Muteba TV tuambie namna gani, mbona mkurugenzi amekuja na ameondoka? Jamani, ameleta ujumbe na kila mtu ameupata na leo, na ndio maana tuko na uchambuzi tukiwa tunasubiria simu zenu kutoka mahali popote ulipo. Kwa mchango wako wa mawazo, changia mawazo yako hapa kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Leo tuna uchambuzi kabisa, lakini tunakwenda kukimbia moja kwa moja kwa hizi pesa ambazo zimeweza kuingia Rwanda, zimeweza kuingia Goma. Zimeweza kuingia Goma kabisa, na leo wanazitumikisha siku ya leo, zimeanza kutumika. Lakini bado tunasubiria kwanza simu tu moja hapa kutoka kwa ndugu yetu yoyote ambaye yupo, afu baadaye tutaendelea.
Kwa majina naitwa Aisha Asmani. Ndio mchango wangu nilikuwa nataka nichangie sasa. Kongo panakuwa presida wawili, Nangaa ametia na yeye benki, atatumikisha pesa ya Kongo wala ya Rwanda, wala naye atatengeneza pesa zake.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, bado kabisa tupo kwenye kipindi kabisa cha uchambuzi hapa channel yako bora ya Muteba TV, pale ambapo unapozidi kusikia kila mtu anazidi kutoa maoni yake. Unaweza ukatuma ujumbe wako kabisa mfupi kupitia namba ya alama kujumulisha kabisa ambayo itakwenda kupita hapo kwenye screen yako, alama kujumulisha 1859 alafu samani 3388 alafu 406. Unaweza ukatuma voice yako ukarekodi kidogo, au ukatupigia simu kupitia ofisi kwenye kipindi maalum cha uchambuzi. Hapa ni uchambuzi kabisa ambao unapatikana hapa kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Watu wana maswali mengi sana kuhusu benki. Nangaa amefungua benki. Je, Kongo kuna kwa mapresident wawili? Ni kwamba kuna mchezo tu unapitikana maeneo yale, wala wakongomani msio na wasiwasi yoyote, ni zile pesa ambazo zilibomolewa maeneo yale. Zile pesa kumbuka, walizichukua, walibomoa benki wakaiba zote, wakaiba Goma pamoja na Bukavu. Hizo pesa ni za Kongo. Hizo pesa ni za Kongo, wala sio za Rwanda, wala hakuna feki maeneo yale. Hizo pesa ndio wamekuja sasa kurudisha. Yaani ni mchezo, ni siasa ambayo imepita pale, siasa ndogo sana ambayo imeweza kupita maeneo yale ya kwamba na wao wamefungua benki. Ni hizo pesa ambayo waliziiba kwenye benki na wamezirudisha tena maeneo yale. Kwa hiyo zimerudi kwa jina ya M23. Zitaisha tu kwa sababu hakuna kifaa kinachotengeneza pesa. Hata Rwanda hamna kifaa kinachotengeneza pesa. Pesa za mingi zinatoka huko nje. Kwa hiyo ni vigumu sana. Na kwa watu wengi wanakuwa wakiuliza, je, kuna kwani marais wawili pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? No, rais ni mmoja tu, au wengine wote ni wajambazi tu, majangili. Watatoka maeneo yale tu. Kama mnavyojua, tunazidi kufuatilia kila ambacho kinachoendelea. Channel yako ni Muteba TV. Tulikuwa hapa pamoja kwa uchambuzi wa siku ya leo. Umeweza kusikia maoni ya watu mbalimbali kutoka pale DRC, lakini pia na Tanzania, na wengine pia wameweza kuja lakini wamekuja nyuma. Basi kama umekuja nyuma, unaweza kutuma voice yako tu au ujumbe wako mfupi kupitia namba ambazo zinazopita hapo kwenye channel yako ya Muteba TV. Usikose kuungana na sisi kwenye vipindi vingine vitakavyokuja. Tukutane tena panapo majaliwa.
Chao.